County Cooperative societies have urged the government to consider channeling the social protection funds for the aged through the SACCOs so that the beneficiaries can get them nearer. This was said during this year's 100th International Day of Cooperative Celebrations at Kangaru Girls Secondary School in Embu County. Diana Wawira Mbogo, who is the Chief Executive Officer for Daima Sacco Society, said SACCOs are within proximity of where the aged live, but they travel long distances to take up their benefits.
Ingewezekana sisi kama wanachama ama the SACCOS tuko katika hali ambayo pengine tungeweza kusaidiwa kama societies, tunaweza kufikia mwananchi kwa njia ya rahisi na tunaweza kumfikia mwananchi kwa njia ya usawa.
Hii sekta ya cooperative ilikuwa inachangia kama 45% ya GDP. Tunaweza rudi hapo, maana katika ushirika ndio biashara peke yake mahali unahusisha wanachama ndio wenye hiyo biashara. Kwa hivyo wanaona ni kitu ya muhimu, juu ile mapato atapata wanagawanya wao wenyewe.
Very well, that story brings Weekend at 1 to an end. My name is Dennis Aseto. Many thanks for staying with me, and even during these